Asante, mimi naitwa Jerry Richard Kerenge, ni katibu wa Chadema kanda hii ya Pwani. Leo tumeanza mafunzo rasmi kwa wagombea wetu katika jimbo letu la Ukonga. Jimbo la Ukonga tuna wagombea jumla tuliosimamisha walikuwa ni 350, lakini wagombea 55 wameenguliwa na wote wamekata rufaa kwa kamati ya rufaa wilaya Ilala. Tumebakiwa na wagombea 290 ambao tumewapatia mafunzo leo pamoja na hata walioenguliwa. Lengo la mafunzo haya ni namna gani ya kushiriki uchaguzi huu, kampeni, namna ya kuomba kura na hatimaye kulinda kura zao na mwisho wa siku waweze kutangazwa kuwa washindi. Hiyo ndio dhumuni nzima ya mafunzo haya na yatafanyika katika majimbo yote 19 ambayo yanaunda kanda yetu ya Pwani.
Labda mmeongea na wagombea vipi, wamejiandaje kuhusiana na masuala ya uchaguzi?
Wagombea wetu wamejiandaa kushinda kwa sababu uzuri maandalizi ya uchaguzi huu sisi tulianza toka mwaka jana baada ya kumaliza uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mafunzo endelevu na hii ni awamu ya tatu ya mafunzo na tutafanya awamu nyingine ya mwisho ya mafunzo katika kuelekea siku ya kupiga kura na hatimaye siku ya uchaguzi wenyewe.
Tathmini labda katika majimbo yote, jimbo la Ukonga labda lipo katika hali gani, ule mchakato wa kuengua na wagombea wenyewe?
Wameangua wagombea ni asilimia 30 kati ya wagombea wetu wote katika jimbo la Ukonga. Ni jimbo la afadhali tofautisha na majimbo ya mkoa wa Temeke, mkoa wa Kinondoni pamoja na mkoa wa Ubungo ambao wameondoa asilimia zaidi ya 80 ya wagombea pamoja na mkoa wa Pwani kwa ujumla.
Tumeona mmesisitiza hamtajitoa katika uchaguzi.
Sisi hatutajitoa katika uchaguzi huu, tunayo imani na kamati ya rufaa na tunaamini wagombea wetu watarejeshwa na wote watakuwa wagombea na hatimaye tutashinda zaidi ya asilimia 60 ya mita yote katika jiji la Dar es Salaam.
Leo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ameongea na waandishi wa habari, lakini jambo ambalo amegusia kuhusiana na huu mchakato na amesisitiza kama TAMISEMI wasiwaingue wagombea, waache waendelee na nani. Labda hii hatua inaweza ikaleta sura mpya katika uchaguzi huu.
Hilo ni jambo la kisiasa kwa sababu ni mwanasiasa kama tulivyosema wanasiasa, haache taratibu, kanuni zipo wazi. Haturudishwi katika mchakato huu kwa hisani yake. Tunarudishwa kwenye mchakato huu kwa kufuata kanuni ya 15 ambayo ndio msingi mkubwa wa sifa za mtu kuwa mgombea. Basi si vinginevyo hisani ya mgombea yoyote au hisani ya kiongozi wote wa chama cha siasa.
Kwa hiyo mnaona kauli ni ya kisiasa bado.
Ni kauli ya kisiasa. Sisi tunaamini kamati ya rufaa iheshimu kanuni inavyotaka ili wagombea wetu waweze kurejeshwa katika mchakato huu.
Kwa jina naitwa Gaston Makweta, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Ukonga. Ndugu mtangazaji, wagombea wetu wote ambao wameenguliwa bado wapo katika morali wa kuendelea kupambania haki yao ya kikatiba ya kuchaguliwa kuweza kuwa wawakilishi kwenye kamati za mitaa kama ambavyo kanuni za uchaguzi za mitaa zimeeleza. Serikali ndio nguzo ya serikali, serikali ya mitaa ndio nguzo ya serikali kuu. Pamoja na maumivu ambayo wameyapitia ya kuengulia kiholela, kwa sababu fomu za wagombea wetu tumezipitia, makosa ambayo wameenguliwa nayo mengine hayana mashiko. Kwa mfano, mgombea ameandika shughuli anayoifanya, labda ni mjasiriamali au ni mfugaji wa chama chetu, ameenguliwa. Lakini wapo wagombea wa chama tawala cha Mapinduzi hawajaandika shughuli wanazozifanya, wameteuliwa. Hii inatupa uhalali kwamba wenzetu wanaogopa uchaguzi, ndio maana wameangua wagombea wetu. Hivyo wagombea wetu bado wana nguvu ile ile, wana morali ule ule, na ndio maana tunasema kamati ya rufani tunaiagiza ikatende haki kwa mujibu wa katiba na sheria, na si mapenzi ya mtu. Ni kweli ukishika dola unakuwa na nafuu ya uchaguzi, lakini kwa kuwa mamlaka ya serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi wote kwenye mitaa husika, tunaiagiza serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI yenye dhamana, Mheshimiwa Mchengerwa, na majopo yote ya rufani wakatende haki tarehe ya 13 na 14, wagombea wetu warejeshwe kwenye vinyang'anyiro, tukachukue sanduku la kura na si vinginevyo.
Asante, kushukuru sana.
Asante sana. Naomba kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanachama wetu popote walipo na Watanzania kwa ujumla, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakina nia ya kujitoa kwenye uchaguzi. Hatususi uchaguzi. Tunaendelea kudai haki yetu ya kushiriki uchaguzi tukiwa na wagombea wetu. Ndio maana tunasisitiza wajiepushe na matangazo ama habari Katika mitandao ya kijamii zinazotoa uvumi kwamba Chadema hakishiriki uchaguzi ama kimesusa uchaguzi. Hatususi uchaguzi. Wenzetu wakubali kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa kidemokrasia, wawe tayari tukutane kwenye sanduku la kura tarehe 27.
Sawa.
Asante sana.
Maana unapoambiwa kwamba wagombea wetu wamekosea kujaza fomu, hawajui kusoma na kuandika, hawana shughuli halali za kuingizia kipato, hawana makazi ya kudumu kwenye mtaa, hizo ni sababu ambazo sio halali, ni makosa ambayo watu wetu wamebambikiziwa ili kuhakikisha wanatutoa kwenye mchezo ama kutukatisha tamaa ya sisi kuendelea kujipanga kukabili uchaguzi huu. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, viongozi wenzangu na makamanda wenzangu wa jimbo la Ukonga. Hila hizi ambazo zimefanyika zinaonyesha wazi kiasi gani chama tawala kinaogopa nguvu ya Chadema, kwa sababu haingia akilini kwa chama ambacho kilitufanyia hila hizi hizi mwaka 2019 kikaengua wagombea wetu wote, wakaingia madarakani pasipo ushindani, pasipo hiari ya wananchi. Wameongoza kwa miaka 5 kwa ngazi ya serikali za mtaa mpaka uongozi ulipokoma. Haikutosha, 2020 wakatuengua tena, wakaiba uchaguzi ule kwa serikali kuu tena wakatawala. Sasa ni miaka 4 wako madarakani, chama kimoja. Lakini kusikia tumejitokeza kugombea, tumejaza fomu, wamechanganyikiwa, wanakuja kugombea, kuengua wagombea wetu. Hii inaonyesha wazi wanatuogopa. Na nitasema wazi kwa maana sisi Chadema tunajua na wao wanajua ya kwamba Chama cha Mapinduzi bila dola ni wepesi kama karatasi kwenye uchaguzi. Yaani wakisema huu mchezo dola isiingilie, tusimame Chadema na CCM, tunawapiga CCM asubuhi misa ya kwanza haijaisha. Ndio maana wameamua kuita washirika wao waje wawasaidie. Wameita wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi kwa maana ya watendaji wa mitaa wawasaidie kuengua. Tunajua kuna kamati la rufani zipo, msimamizi wa uchaguzi mwenyewe ni mkurugenzi wa kwao, waziri ni wa kwao, kanuni wametunga wenyewe. Hii yote ni kuhakikisha wanakusanya nguvu kuikabili Chadema na nguvu ya wananchi iliyoko nyuma yake. Lakini niwaambie makamanda wenzangu, tusiogope, tusiogope. Hii mechi tutaicheza wanavyotaka wao, hii bichi tutaicheza wanavyoipiga. Wakitaka tucheke tutacheka wote, wakitaka tulie tutalia wote, lakini tuwahakikishie hatutalia wao wakicheka tarehe 27. Viongozi wetu wamesema raundi hii hatususii uchaguzi, labda wasuse wao. Na raundi hii Chadema tunasema watake wasitake, watake wasitake, uchaguzi utafanyika na kushinda tutashinda. Na mimi kwa namna ya pekee sana ni shukuru ofisi yako ndugu katibu wetu wa kanda kwa kuona umuhimu wa kuweza kufanya mafunzo haya kwa wagombea wetu, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuwajenga, kuwapa mafunzo wagombea tulionao, pamoja na kwamba kumekuwa na hila za kuengua baadhi yetu, lakini mmeona umuhimu wa kuendelea kutujenga sisi ambao tumebakia wachache. Hii inaonyesha kitu kimoja, makamanda, hata kama wangetuengua mitaa yote 70 ndani ya jimbo la Ukonga, wakatuachia hata mtaa mmoja, bado kwenye uchaguzi tungeingia kama jimbo. Hata kama tuachie mgombea mmoja ndani ya mitaa 70 ya jimbo la Ukonga, bado tutakusanya nguvu yetu ile ile ambayo tungeitumia kukabili mitaa 70, tungeingia kwenye huo mtaa mmoja, kumradi mgombea wetu mpaka ashinde. Kwa sababu viongozi wetu wa chama wamesema Hakuna kususia uchaguzi raundi hii, tutacheza nao wanavyotaka wao, hata kama tuna mgombea mmoja. Kwa hiyo makamanda, niwatie moyo, pamoja na changamoto tulizonazo, tuendelee kujipanga, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuhakikishe tunafanya maandalizi ya kutosha kuukabili uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11. Asante kamanda. Nia tunayo, sababu tunayo, uwezo tunao, na ajenda tunao, na mikakati tunayo. Na kikao hiki ni sehemu ya mikakati kuikabili tarehe 21 mwezi, tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa makamanda tunyanyuke, tunaenda kufanya kazi na kazi kweli kweli ndani ya jimbo letu la Ukonga. Hatutanii raundi hii. Kama wanafikiria tunabipu, hatubipu. Kama wanafikiria tunawatania, raundi hii hatutanii. Tuko serious kuonyesha ya kwamba tunajiamini na tutashinda huu uchaguzi. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, kama ambavyo ofisi yako imetoa maagizo huku chini kwa ngazi ya chama na mabaraza, tuendelee kujiandaa. Na sisi kama BAWACHA mkoa tumepokea maagizo ya ofisi ya kanda, tumejiandaa, na ndio maana unaona kwanza tuna wagombea wa kutosha, tuna wagombea wanawake katika mitaa yote tuliosimamisha wagombea ndani ya jimbo letu, lakini tuna wagombea wanawake kwa nafasi za uwenyekiti. Dada Rozi yuko pale anagombea nafasi ya uwenyekiti, yuko nyuma kabisa pale unamuona, ana morali ya hali ya juu kusubiria uchaguzi. Tuna dada Maongezi mtaa wa Mzinga. Lakini Mheshimiwa Katibu, Chadema tumeumia sana na hila ambazo zimefanyika sisi BAWACHA, kwa maana katika jimbo letu la Ukonga BAWACHA tulivunja rekodi. Nadhani kwa kanda yako yote Mheshimiwa Katibu utatupa maua yetu. Tulifanikiwa kuwa na mtaa mmoja ambao mwenyekiti mgombea nafasi ya mwenyekiti alikuwa mwanamama, kwa maana BAWACHA, na wajumbe wote watano walikuwa ni BAWACHA. Kwa hiyo tulikuwa huo mtaa ni mtaa unatokea kata ya Pugu pale. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kigogo B, mtaa Kigogo B. Wakina mama kutoka Pugu, mtaa Kigogo B. Lakini imefanyika hila, wagombea wetu hao wote wameunguliwa, wakina mama hao. Amebakia mmoja tu kwa nafasi ya ujumbe, dada Jamila ndo ambaye amesimama, lakini tumefanya hatua ya kukata rufaa tukiendelea kupigania haki za akina mama hawa kuweza kuwa viongozi wa kiserikali. Lakini pamoja na hayo, BAWACHA mkoa wa Ilala tumejipanga na tuna jambo letu siku ya Jumamosi kama ambavyo tumeelekeza, tutakuwa na mafunzo mahususi kabisa kwa ajili ya wagombea wanawake ndani ya mkoa wa Ilala, na tutakuwa pale ukumbi wa Manyosa siku ya Jumamosi kuanzia saa 6. Ofisi yako inakaribishwa sana kuona wakina mama ambao wanaenda kukabiliana na hawa nzi wa kijani na kuwaonyesha joto ya jiwe katika uchaguzi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, usiwe na wasiwasi, BAWACHA jimbo la Ukonga tuko vizuri, BAWACHA jimbo la mkoa wa Ilala tuko vizuri, tunaendelea na maandalizi kuhakikisha tunaongoza jahazi la kampeni katika kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi kwa nafasi za ngazi ya mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa na wajumbe wake.
Kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yangu Samia na viongozi wake wa chama na katibu wake wa chama taifa na katibu wake uenezi taifa wa CCM, wote wanahubiri neno moja fuara. Anahubiri pakiwa kuna makubaliano yeye na wazungu. Wazungu walisema tunakupa misaada uende kutekeleza demokrasi ya vyama vya upinzani vinatamalaki katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kabla yake alikuwepo John Pombe Magufuli, aliua vyama vya upinzani. Mama Samia akaja na mfumo wake kusema anataka ifungue nini nchi. Na kufungua nchi akaenda kwa wazungu na kuwaomba na makubaliano ya 4R. Sasa mimi nadhani watu washindwa kuelewa kwanza. Napenda kuambia Viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vya upinzani vina nafasi kubwa ya kukuza uchumi, na vyama vya upinzani vina nafasi kubwa ya kudondosha uchumi. Mfano mzuri nawapa haraka haraka, katika nchi ya Zimbabwe alikuwepo pale mtu mmoja mpinzani anaitwa Morgan Tsvangirai. Morgan Tsvangirai aliminywa sana na mheshimiwa hayati Mzee Mugabe. Tsvangirai alipiga kelele, Tsvangirai alipaza sauti na uchumi wa Zimbabwe uliweza kufa na kudondoka. Leo tunavyoongea, Zim dola ya Zimbabwe ukitaka kwenda sokoni lazima ubebe kiroba cha hela, kwa sababu ya Mzee Mugabe aliweza kuminya vyama vya upinzani. Sasa mimi nawaambia CCM lazima wasimamie 4R, na 4R inatupa mandate sisi vyama vya upinzani, na kama hawataki 4R kusimamia, nawaambia wakae wajiandae, nchi yetu inaenda kudondoka kiuchumi, hususan pesa. Na nimeona haraka haraka hivi sasa dola inapanda haraka sana, dola inapaa haraka sana, sababu nchi haitamalaki. Leo tumeona kuna uchaguzi wa serikali ya mitaa, vyama vya upinzani wengi fomu zao zimekatwa, fomu zao wamenyang'anywa wengine sababu, lakini leo mama anahubiri 4R. 4R ipi anahubiri? Mimi nadhani muda umefika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu asimamie 4R ya makubaliano ya wazungu. Mwalimu Nyerere, mwalimu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema na kunukuu maneno yake, hatuna ujanja kwa wazungu, wazungu ni mabwana zetu. Haya ni maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla hajafa. Na Nyerere hakusema maneno haya akiwa anapenda. Kuna wakati aliwadindishia wazungu, akasema mimi sitakuwa mtumwa kwa wazungu. Wazungu walipiga nondo katika pamba, dhahabu na vitu vyote. Ikaonekana pamba Tanzania kuwa ni fake. Ikaonekana dhahabu ya Tanzania kuwa ni fake. Nyerere akarudi akasema wazungu hatuna ujanja kwao, ni mabwana zetu. Sasa mimi nadhani hatutaki Mama Samia aturudishe nyuma kama kule tulipotoka. Hatutaki aturudishe nyuma Tundu Lissu aanze kutembea nchi za Ulaya na kuinadi vibaya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasimamie 4R, wasimamie makubaliano ya misaada wanayopewa, na misaada wanayopewa kipaumbele kubwa ni vyama vya upinzani vilioko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa maana ya demokrasia iimarishwe.
Kwa maana yake demokrasi itamalaki, maana yake freedom of speech itamalaki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa.